Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Anaongea naye.
So wewe hujawahi patana na yeye mwenyewe?
Ah ah.
Afande?
Eh.
Aha.
Alikuwa anaongea na mtu hapa kabla tumpate. Huyo Simon ni nani? Simon ni nani?
Si hata hii message, hebu
Ni rafiki tu.
Ni rafiki.
tuone hii message.
Eh.
Huyu mtu mmeongea for over 30 minutes, mlikuwa unaongea nini?
Message si hapo umetumiwa na nani? Na Tom. Amekutumia shilingi elfu ngapi? 15,000. Ni ya hiyo shughuli ama hii ni ya mambo yako?
Ni hiyo shughuli.
Na wewe si umesema alikupea 100,000 na hii ni 15,000 ama ingine alikutumia wapi?
Alinitumia 100,000.
Ah.
Eh.
Na hii 15 ni ya nini?
15 ni ya nani alikutumia huyo mwenye anaitwa Tom?
Huyo Tom ni nani na yeye kwa Liz? Tom anajuanaje na Liz ama unajuaje na Tom? Ama bado ni mtu ya mkono ya Liz?
Mm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ah.
Mambo gani uko nayo sasa na wewe ni pastor? Huh?
Eh?
Wewe si ni pastor, mambo gani uko nayo?
Mingi. Eh.
Kama gani hiyo sasa? Na hapo umekuwa umekaa ulikuwa unafanya nini? Unaona umekaa na hakuna hata watu hapo.
Oh, nilikuwanga naongea tu na simu.
Ah.
Eh.
Sasa hebu tuambie, wewe siku hiyo tukiongea na wewe ulitupata kwanza gari kama imeharibika, ukatuambia umeonyeshwa na Mungu na
Eh. Eh. Eh.
Utapandisha hiyo kioo nani?
ukatuongelesha. So hata shida ilikuwa moja ni tulishangaa wewe kusema Mungu amekuonyesha na bado unatuuliza majina.
Eh. Eh.
Kukawa na mambo mingi sana nilijiuliza wakati ulienda.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka tu turudishie tu nyuma kidogo tuambie mambo hiyo ulikuwa unatuambia Mungu alikuonyesha aje na alijua aje hiyo siku tutapatana wakati tu gari iliharibikia kwa barabara ndio wewe ukatokea. Ha?
Hiyo siku.
Ah.
Mhm. Mi by the way, mi si pastor.
Ah?
Mm.
Ule?
Ati ulifanya?
Eh?
Nikuulize kitu.
Eh.
Kwanza Godfrey, kabla tuendelee.
Ah.
Nilikuwa naona angeweza tusaidia na simu yake kidogo.
Ah. Kwa nini unaweza nisaidia na hiyo simu yako tu? Tafadhali.
Unapea afande hiyo simu kidogo, alafu haina noma.
Simu.
Haina shida, mpe tu simu. Hakuna kitu tunaweza kufanyia sisi.
Tusaidie hiyo simu yako kidogo.
Sisi ni maafisa wa polisi na hatuwezi kuwa na nia mbaya na mtu yeyote. Kazi yetu ni kulinda usalama.
Eh.
Kazi yetu ni kulinda usalama, sio kuharibu ama kuhatarisha maisha ama usalama ya wananchi.
Mm.
So itakuwa vizuri ukimpea tu simu yako, kuna kitu anataka kuangalia.
Mm. Mm.
Tukiendelea kuongea tu, alafu tunakudrop nyumbani. Hakuna shida.
Mm.
Usione ugumu kumpea simu yako. Ama kama unamwogopa unaweza ukanipea simu yako tu, haina shida.
Hmm?
Toa tu simu wewe.
Na hudumu unafanyaje? Watoto wanakuanga juu tunakupatanga tu ukiwa kwa barabara kama ile siku leo tumekupata kwa barabara.
Kiasi tu. Kiasi tu kidogo tu. Godi, angalia hii simu.
Familia eh.
Sasa nikuulize, ulisema uko na watoto wangapi by the way?
Eh. Wawili.
Wawili.
Eh.
Sasa hizi wenye uko hapo watoto wako wapi?
Iko mpaka na kuna simu ya pattern inakuanga na password.
Mwambie kuwekee.
Hebu niwekee password.
Mwambie kuwekee tu.
Eh, hiyo nani nimeona leo.
Sasa ulisema watoto wawili, mmoja ako miaka ngapi, mwingine ako miaka ngapi?
Mm. 7 na 4.
7 na 4.
Eh.
Na sasa huyo wa miaka 4 saa hii,
Na sasa nikuulize madam, unaweka password simu na umesema huna mume uko na watoto, unafichia nani simu?
Eh.
Sasa ni nini inafaa kuangaliwa isionwe?
Ah, ah, sijaweka.
We, hebu leta.
pea huyo. Tafadhali tu naomba upee huyo simu.
Mbona unaweka password?
Sijaweka.
Na si ndio hiyo password?
Alafu ni ya second sijui ngapi, unaona ishaenda kitambo, ona hawa ndio hii sasa.
Imefunguka?
Hebu enda kwa messages kwanza.
Naona hata anataka sasa nashtuka. Mimi hata sitaki kujua kama ati ama unaona kama
Umeniambia mtoto wa miaka 4 yako wapi saa hii as we are talking?
Ako kwa nyumba.
Na huyu wa miaka 7?
Ako kwa nyumba.
Wanaendanga shule?
Eh.
Na unafanya kazi gani isipokuwa hii kazi yako ya unabii?
Eh.
maisha yako ya kusurvive unafanya aje? Kikazi, yani mapato juu sikuhubiri tu hiyo, si hakuna mtu amekutuma ati atakulipa mshahara, si ni kweli?
Mm.
Sasa we maisha yako unaifanya aje kuishi venye unaishi?
Kufua manguo.
Aha.
Mm. Kufulia watu manguo.
Prophet anafua manguo.
Eh.
Aha.
Ukienda kufua alafu unakuja tu na maisha inasonga.
Eh, inasonga.
Alafu huku Mungu naye anapata nafasi yake pia ya kukutumikia kama mtumishi wa Mungu, si ndio?
Eh, eh.
Okay.
Mm.
Na sasa wakati tumekupata hapo, baadhi acha nikwambie tu kweli, sitakuficha kwa sababu sisi ni maafisa hapa, kila mtu ako kazi.
Mm. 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 Eh.
Sisi unajua huyu jamaa alikuwa anakutrack.
Eh.
Huyu unamuona hapo alikuwa anakutrack.
Eh. Eh.
Sasa vile tumepita, ndio hata tulikuwa tunaongea story yako hapa kwa gari.
Mm. Mm.
Vile tunapita ndio tunaona inatuonyesha uko around.
Alafu
Mhm.
Then all of a sudden tuna spot mtu ameketi chini.
na ni kama uko na simu kwa sababu nani afande?
Mm.
Aha.
Najua hii simu ni ya button na tumekuwa tukimuona namba. Kuna simu nyingine uko nayo hapo kwa bag?
Unaona simu nyingine kwa bag?
Ah, sina ingine.
Uko sure?
Unaona simu nyingine kwa bag?
Eh. Mm.
Haina shida, hii bag tutaangalia mtu mbele, haina shida. Sasa ile ukweli iko ni na kitu tulikuwa tunataka kujua.
Mm. Mhm. Mhm.
Last time we met, ulituambia wewe ni prophetess,
Sababu
Mhm.
unatabiria watu.
Mm.
And officer akakuwa dissatisfied, akachukua namba yako, of which tulifurahia vile ulichukua, tuliona ni hatua mzuri kwa sababu hakuna vile tungekuamini, na kwa sababu ilikuwa siku ya kwanza, si tukakuacha.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Sasa tumekaa na kuna vitu ambazo tumeona zinakaa suspicious, na tukaamua tukutafute.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Nauliza hivi na nitakuuliza kwa mara ya mwisho kwa sababu last time tulikuuliza, DCI alikuuliza.
Mm. Mm.
Kuna madam mmoja anaitangwa Liz. Uko na any information about Madam Liz? Ama do you have any relationship with Liz? Kuna madam mmoja anaitwa Liz. Tunatafuta. Anafanyanga biashara.
No.
Anafanyanga biashara za mjengo.
Uh-huh.
Ni contractor.
Uh-huh.
Sasa tulikuwa tunataka kujua kama unaweza kuwa unamjua. Afanyangi biashara mbaya.
Labda
Eh? Afanyangi biashara mbaya.
unajua unaongea polepole hata sikusikii madam, unasema aje?
eh. Oh.
Madam Elizabeth afanyangi biashara mbaya.
Oh.
Unajua huyo madam?
Tulikuwa tunajua kama mnaweza kuwa unajuana
Huyo.
eh.
Ah.
Eh?
Ah.
Juana eh.
Mm.
Kwa hivyo unaweza endelea na huyo madam?
Haya. Na niulize aje?
Eh.
Nimekutrack tukwambie ukweli. Unajua mimi siku ile yenye tulikuwa na wewe ya kwanza, nikakwambia tuachie namba.
Eh.
Mambo yako yote ya unabii yenye uliongea mimi kidogo sikukubaliana nayo.
Eh.
Na hata hiyo siku nilikuwa nimwambia maofisa tukuweke ndani. Nilikuwa nataka tuende na wewe station. Hao wakaniambia wanaona wewe ni kama innocent.
Eh. Uh-huh.
Na mimi nikaona sawa, tuko wengi wanasemanga wengi wape, nikakubaliana na venye walisema.
Eh. Uh-huh.
Lakini wewe nimekuchunguza nikaona kama wewe ni suspect. Ndio maana nimechukua hatua ya kukutrack, ndio tumekuona pale.
Mm.
Tukikuja hivi tumekuwa tu tunakuja kukutafuta wewe. Hata tukipita hivyo ni venye network yetu ilikuwa inatuonyesha tu kwa around.
Uh-huh.
Sasa kupita hivi ndio nikaona inatuonyesha nyuma, na huyo hata officer alikuwa ameona mtu amekaa chini.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa ndio nilikuwa nataka nikuulize kwanza, hata simu sio hii. Juu mimi sidhani kama simu unakaa una simu nyingine.
Uh.
Tuambie ukweli kama uko na simu nyingine. Juu nani afande? Sidhani kama alikuwa na hii simu.
Kitu naweza nikakwambia fande, unajua huyu ni madam ha? Aziguze hiyo bag. Acha tuende station angaliliwe mbele na mafande wenzake.
Hapana, huyu ako na simu hapa. Madam, hebu leta hiyo simu nyingine tafadhali.
Mm.
Leta simu. Mimi najua ako na simu hapa afande.
Madam, toa simu nyingine.
Najua ako na simu. Mimi najua kitu naongea.
Uh-huh.
Toa simu nyingine.
Kama uko na simu nyingine leta, usinidanganya ni hii simu uko nayo. Sawa?
Mm.
Simu kama uko nayo nyingine niletee. Hebu toa password.
Haya, fande chukua hii, nipe hii dogo.
Leta password. Weka, toa password.
Ni gani unatumia kwa, ni simu gani unatumia kwa transactions?
Eh?
Simu gani unatumia kwa transactions? Line ambayo unatumia kwa transactions iko hapa ama iko pale?
Umetoa?
Mm. Iko hapa.
Iko Iko pale.
Hebu sasa niambie madam, nataka tukue serious.
Eh.
Sasa hapa hatuna mchezo, wacha tukuambie for information nini? Kwa taarifa yako uelewe kwamba sisi hatuna mchezo na wewe.
Mhm. Mm.
Nataka utuambie vizuri. Wewe unajua Madam Liz?
Mimi niwaambie ukweli, mimi sio nabii.
Ah. We ni nani?
Mimi ni kuandikwa tu, nilikuwanga nimeandikwa
Umeandikwa na nani?
Na nani?
na mtu tu na nikalipwa 100,000.
Aha. Ah.
Eh,
Akakulipa ufanye nini sasa?
ni hata hiyo information yenye niliwapea nilikuwanga nimeambiwa kitambo.
Ah. Ulikuwa umefanya nini?
Nilikuwa nimeambiwa hapo mbele venye nitakuja kuwaambia.
Ufanye nini?
So,
Ah.
Eh,
Utakuja kutuambia ama utakuja kutudanganya?
Ah.
Kuna kutuambia na kutudanganya.
Alafu sasa ulikuwa umelipwa na nani?
Nilikuwa nimelipwa na huyo madam
Madam gani alikuwa amekulipa?
huyu mwenye mnasema.
Ndiye alikulipa.
Eh,
Madam Elizabeth.
Akakwambia ukuje ufanye nini?
100,000 nikuje niwaambie
Ah.
venye niliwatabiria,
Na hii kazi inalipa bro, itabidi pia.
Alikuambia ukuje ufanye?
niwatabirie.
Eh.
Eh,
Hivyo tu ama kulikuwa na kitu kingine? Tutabiria aje na wewe si umesema wewe si pastor. Kwa hivyo wewe ukikuja
ni venye alinieleza.
lengo la kusema ukuje utuambie tutabirie, lazima kuna kitu alikuambia kwanza utumie ndio uonekane wewe ni pastor.
Eh,
Sasa ndio ukuje ututabirie.
eh.
Alikuambia ukuje ututabirie alafu ndio nini ifanyike?
Niliambiwa mpaka majina yenu.
Aha.
Eh,
Alafu sasa akakwambia ndio unatutabiria sisi ikuwe nini?
eh, eh.
Aha.
Na sasa muone kama ni kweli.
Kutuambia Aha.
Tuone ni kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Na lengo, unajua kitu moja sielewi, lengo ilikuwa nini la wewe kukuja kututabiria?
Lengo ilikuwa gani?
Sina waambia nilikuwa nimelipwa 100,000.
Okay.
Kulipwa umelipwa,
Ulipo umelipwa.
Eh,
sawa, lakini sasa mwenye kukupea kazi, unajua lazima kuna agenda
eh,
Kuna
na kuna makubaliano ya alikuja kukuambia unakuja ulipwe ukuje ututabirie.
eh.
Lazima kuna kitu alikuwa anataka, aidha pengine ukuje utupumbaze nayo na kuna chenye umelenga.
ni kutufumbaza, ni kutuua ama ni kuharibu hiyo kesi.
So wewe baada ya kukuja kunini, ilikuwa ufanye nini? Matabiri yake ilikuwa iko ya nini?
Nilikuwanga tu nawasaidia.
Unajua huwezi kuwa unatusaidia kwa
Kutusaidia.
Mm.
sababu
Na gari kuharibika iliharibikia pale tu na wewe ukafika. Ni nini wewe ulikuwa una habari ya hiyo maneno?
Ah, ah. Mm.
unajua madam, hapa hatucheki kitu ya kwanza.
Mm. Mhm.
By the way, tuko serious. Acha nikwambie for your information.
Mhm. Eh.
Huwezi kuwa ulituma ukuje utusaidie na mtu mwenye ni adui yetu.
Eh.
Tuambie kiini aswa kilifanya ukakuja kutudanganya.
Mm. Mm.
Ilikuwa unataka kuharibu utuvumbaze tuachane na kesi, ni kutuua, ulikuwa unataka kutuua ama ni nini ulikuwa unataka kwetu? Ndio sielewi.
Nilikuwa nataka munini kesi.
Tuache kesi.
Mm.
Hii kesi hatuache madam.
Sasa madam, acha tukwambie ukweli.
Mhm.
Kwa sababu umeamua kushirikiana na Liz, na Liz ni criminal, ni jambazi, tunamtafuta.
Eh.
Na wewe ulijitokeza kabisa ukacheza na neno la Mungu, ukasimama kudanganya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Eh.
Na mimi hiyo siku maneno yako peke yake ndio ilifanya nikajua wewe ni mkora.
Mm.
So ile kitu yenye nakwambia, unaona gari umeingia ndani.
Mm.
So venye tuko hivyo tunaenda police station. Wewe sasa umeshikwa na sasa tunakupeleka station,
Hebu weka hapa hii pin, hii ni yako haraka haraka.
Eh.
uende uandikishe taarifa zako pale, ungojee kotini, uende, ama kama sio hivyo
Weka, weka, weka. Weka hiyo nini? Fungua hiyo pattern, password ama.
Eh.
utusaidie kama unajua mahali Liz yako, wewe utusaidie venye tutafikia Liz.
Mm.
So mnapatananga na yeye wapi ndiye akakupatie kazi, ama wewe unamjua ako wapi?
Mimi hatujawahi patana na yeye, ni kutuma mtu alikuwanga anatuma mtu.
Nani huyu anaitwa Saimo?
Alituma nani?
Eh?
Alituma nani?
Alituma mtu akuja ni nini? Eh, sasa hatujawahi patana hata sijui ni wapi yako.
Nani huyu anaitwa Saimo alikuwa anaongea na yeye?
So wewe hujawahi patana na yeye mwenyewe?
Ah ah.
Afande?
Eh.
Aha.
Alikuwa anaongea na mtu hapa kabla tumpate. Huyo Saimo ni nani? Saimo ni nani?
Si hata hii message, hebu
Ni rafiki tu.
Ni rafiki.
tuone hii message.
Eh.
Huyu mtu umeongea for over 30 minutes, mlikuwa unaongea nini?
Message si hapo umetumiwa na nani? Na Tom. Amekutumia shilingi elfu ngapi? 15,000. Ni ya hiyo shughuli ama hii ni ya mambo yako?
Ni hiyo shughuli. Mm.
Na wewe si umesema alikupea 100,000 na hii ni 15,000, ama ingine alikutumia wapi?
Alinitumia 100,000. Eh.
Na hii 15 ni ya nini?
15 ni ya nani alikutumia huyo mwenye anaitwa Tom?
Huyo Tom ni nani na yeye kwa Liz? Tom anajuanaje na Liz ama unajuaje na Tom?
Ama bado ni mtu ya mkono ya Liz?
Mm.
Tom Nganga. Tom Nganga ni nani?
Huyo ndio huanga anatumwa, mimi sijaipatana na huyo Liz.
Tom Nganga ndio mwenye alikutumia ya 15,000. Na hiyo 100,000 ulitumiwa ama ulipewa cash?
Nilitumiwa.
Na iko wapi hiyo message? Juu mimi naona hii moja, hiyo nyingine ulitumia iko wapi?
Ili nini?
Ulifuta?
Ilifutika.
Kwa hivyo na hii 15,000 hii ya Tom Nganga bado ndiye alikutumia kwa sababu yeye ndiye alitumwa na Liz.
Eh.
Akakwambia. Kwa hivyo wewe hujaiona Liz mahali popote.
Ah, sijaimuona.
Hata namba yake hakuna mahali communicate.
Ah ah, hata sijaimuona.
Lakini story yenye inaendelea, mambo yote inaendelea kutafuta Liz unajua.
Aha.
Eh?
Unajua? Na sasa mbona uliona, mbona hiyo siku kama ulitumwa ukuje kutufumbaza ndio tuachane na kesi? Ungetuambia tu ukweli. Na uliona huyo afande alikuwa na wasiwasi mwingi.
But unajua mimi ni kulipo nilipo.
Ulipo nilipo.
Eh.
Sasa unajua kuna kitu kimoja hivi, sijui kama unaelewa. Unajua kwenye unaenda saa hii?
Eh?
Unajua kwenye unaenda saa hii? Hii lift unadhani ni ya wapi? Nadhani ni ya kwako nyumbani.
Eh.
Wewe sasa unaenda station na tunataka tuende sasa uandikishe taarifa.
Eh. Eh.
Wewe venye uko hivi sasa umeshikwa. Kuna kitu kingine unaweza ongezea?
Ah ah.
Kwa hivyo nakubaliana kushikwa uko sawa.
But unajua mimi ni kuandikwa, nilikuwa nimeandikwa.
Sasa niulize, huyo Tom, unaweza Tom Uganda ama Tom Uganda?
Eh. Mm.
Unaweza kuwa uko na habari yoyote kwenye anaishi ama unaweza kuwa unajua kwenye anaishi?
Sababu yeye ndiye anakujanga kukuona na ndiye alikupatia, kumaanisha ndiye akikuletea hii habari ya wewe kukuja kutudanganya, yeye ni mtu wa karibu sana na Liz, si ndio?
Mhm.
Kwa hivyo wana communicate na yeye.
Ah, sijui.
Unajua kwenye anaishi?
Mm.
Na hujui na alikupata aje na mkafanya hiyo kazi aje. Hizi kuwa alikuja tu siku moja na akakupea pesa na akakwambia chenye utafanya. Lazima hii mlikuwa na negotiate, ni mna negotiate kila wakati, si ni kweli?
Eh.
Alafu hiyo venye mlikuwa mna negotiate hivyo kila wakati na yeye, si kuna mahali mlikuwa mnakutana na yeye?
Eh.
Sasa ile kitu iko, naona nani?
Eh.
Huyu mtu tunaweza shuka tuongelee pale chini ama namna gani?
Tumefika kwa station, hakuna maneno ya kuongelea. Huu pelekea huko ndani madam.
Wewe gaidi, amuka, amuka bwana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that